Unajitokeza kila wakati kutokuwa na ulinzi. Tungeliomba labda maaskari wengine wa kituo cha Makoga wakawa jirani hapa, maana hapa ndipo penye matukio katika tarafa ya Imalinyi.
Tunasaka vifaa ambavyo vimetumika. Kwa maana hiyo tuzunguke, sio tutawanyike twende wapi? Tutafute, tuzunguke maeneo haya ambayo yanazunguka eneo hili ili tuweze kubaini kama kuna vifaa ambavyo vimetumika.
Kuja mtupe majibu nani kawaua. Kwani mkuweka utaratibu wa ulinzi? Hakikisheni mnanipatia watu waliowaua wale vijana. Vinginevyo mimi nitaondoka na ninyi. Na mtaa mzima huu nitaondoka nao.
Hawa vijana waliouawa, wa kwanza anaitwa Frank Chaula, huyu ana umri wa miaka 20, ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu Dar es Salaam. Na mwingine anaitwa Fabio Frank Chaula, huyu pia ni mtoto wa kidato cha 4 shule ya Mount Kipengere Secondary, ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kwa hiyo mtoto Jackson Joshua mwenye umri wa miaka 10 tumemshikilia jeshi la polisi kwa ajili ya usalama wake, pia kwa ajili ya sheria ifuate mkondo wake, tuweze kujua hatima ya ili swala linaendaje. Katika hali isiyo ya kawaida, huyu Jackson Joshua aliinua jembe juu na matokeo yake huyu mwenzake Alpha alipofika eneo hilo, jembe hilo lilimkata eneo la kichwa sehemu ya kisogoni, na huyu Alpha wakati wanafanya harakati za kumpeleka hospitali, Alpha akafariki njiani.